Dakika za jioni kabisa kunako Kariakoo Derby, wekundu wa Msimbazi Simba wanajifunga goli kupitia mchezaji wao Kelvin Kijili ambaye aliingia dakika 45 za kipindi cha pili. Lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba anaweka ulinzi pale mara baada ya kuweza kutoka Kibu Dennis kuweka ulinzi, lakini pia kuongeza nguvu katika eneo pale la ushambuliaji ili kuhakikisha kwamba kuna kitu kinafanyika mara baada ya Young Africans kuendelea kufanya mashambulizi mazito kwa upande wa Simba. Lakini mambo baadaye yakaenda tofauti mara baada ya Clatous Chota Chama kuweza kupiga pigo la madhambi na mambo yakaenda tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kujifunga kutokana na pressure kubwa ambayo iliweza kupelekwa katika eneo lao. Mambo yameenda hivyo kwa upande huo, Simba wameweza kupoteza mchezo na ni mchezo wa sita kwa upande wa Simba hivi sasa, na Simba wamefanikiwa kushinda michezo minne, wametoa sare mchezo mmoja dhidi ya Coast 2-2, lakini wameweza kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Young Africans. Kila mmoja kuna namna ambavyo ameutazama huu mchezo kwa namna yake. Tujuze nawe namna ambavyo umezitazama dakika 90 za huu mchezo. Young Africans wakitakata kwa alama tatu muhimu kunako huo mchezo kwa own goal kutoka kwa Kelvin Kijili, na unakuwa ni mchezo wao wa tano, na kitu kizuri kwa upande wao wameweza kukusanya alama zote muhimu katika michezo yote mitano, hawajaweza kupoteza katika huo mchezo. Tuambie tathmini yako, na kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Asante.